Hali ya kiroho ya taifa. Alikuwa anaelezea hali ya kiroho ya taifa anaposema huo UTUKUFU UMEONDOKA katika Israeli. Alikuwa anaelezea hali ya kiroho na ya kisiasa katika taifa. Hali ya kiroho na ya kisiasa katika taifa. Maana yake alikuwa anasema mporomoko wa kiroho. UTUKUFU UMEONDOKA kwa sababu kulikuwa hakuna uhusiano kati ya watu na utukufu wa Mungu. Kulikuwa hakuna uhusiano kati ya watu na Mungu aliye hai. Hakuna. Na ndiyo maana nilikwambia hapa asubuhi kwamba ibada sio desturi ya taratibu tulizojizoeza. Kwamba unajua tunikija tunaanza na maombi. Baba katika jina la Yesu, unatembea tu unatembea. Ni desturi, hiyo ni desturi, ni desturi. Lakini ibada ni uhusiano wa moyoni na Mungu aliye hai. Kama unatembea tembea tu, unatembea tembea, umeenda umerudi, utatimiza lile lisali moja la maombi, lakini huna uhusiano na Mungu aliye hai. Ibada ni uhusiano na Mungu aliye. Unajicheki huku ndani huko, kwamba kuna makando kando gani? Nimemuumiza nani sijamuomba radhi? Nimekukoseaje Mungu wangu? Huku ndani kukoje huku? Unajua tunaposema nenda kwa toba, unajikagua kweli kweli na kumpa Mungu nafasi na kufanya moyo wako uvunjike na kumwambia Bwana ni rehemu. Yaani ni moyo unaokwenda kwa toba, aidha umejua umekosea au hujajua ulichokosea. Maadamu uko mbele za Mungu, namwambia Mungu, mimi naomba tu rehema kwa sababu sijui, nisamehe tu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wote mimi ninapokwenda mbele za Mungu, yani toba huwa haikauki. Niwe najua nimekosea au na uhakika sijafanya dhambi yoyote, lakini bado huwa namwambia Mungu, nimekuja kwako, lakini cha kwanza nihurumie, nisamehe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Msingi wa ushindi na ustawi katika maisha yetu ndugu zangu, sio kuwepo tu kwa utukufu wa Mungu, hapana, bali ni uhusiano wa sisi na utukufu wa Mungu. Kuwe na connection, kuwe na connection. Ndiyo maana somo letu la wiki iliyopita bado litakuwa somo langu bora nililowahi kufundisha siku nyingine zozote. Anasema ninyi mnanifuata sio kwa sababu mliona miujiza, lakini kwa sababu mlikula mikate mkashiba. Ndiyo maana hakuna connection ya mioyo yenu na utukufu wangu. Unaweza ukaja kanisani ukaimba kama wengine, lakini umekuja wewe unataka mkate tu, kuzengea waume za watu, kuzengea watoto wa kike, kuzengea wake za watu, lakini sio kwamba unamhitaji Mungu sana. Leo uko hapa na popote unaponisikia, ukija nyumbani mwa Bwana, moyo wako utafute utukufu wa Mungu. Moyo wako usianze kutafuta wanaume, moyo wako usianze kutafuta wanawake, maana hutawapata, na ukiwapata utawapata fake. Lakini ukitafuta utukufu wa Mungu, utukufu wa Mungu utakuelekeza kwa mtu sahihi, tena utavuta watu walio sahihi kwako. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kwa mwana kondoo. Uwe na connection na utukufu wa Mungu aliye hai. Ukisikia hapa waombaji wanasema usikate wingu hilo, usikate wingu hilo. Sasa sijui kama unakuwa kweli umejiconnect kwenye hilo wingu, lakini walio rohoni wanajua kwamba kuna saa unajua unajiona kabisa umejiconnect na utukufu wa Mungu. Yaani huangalii mtu mwingine, lakini kuna wakati unaona kabisa kwamba hapa hakuna connection, hakuna. Na ndio maana maagenti wote wanaokuja kanisani kazi yao huwa ni kuondoa connection ya watu na Mungu, kuondoa connection kati ya mhubiri na wao, ili anachohubiri mhubiri wasiwe na usikivu wakakipokea kikawanufaisha kwenye maisha yao. Ndio maana huwa nakwambia saa ya neno ni saa ambayo hata nzi akikupitia namna hii yani asikutoe kwenye uwepo. Kwa sababu gani? Ndiyo saa unakuwa connected na utukufu wa Mungu aliye hai. Glory be to God. Kwa sababu hivi tulivyo wanangu, ni neno la Mungu lenye utukufu ndio linalosema na sisi kwamba umemuumiza Zako muombe radhi. Neno la Mungu lenye utukufu ndio linalosema na sisi, mtolee Mungu aliye hai. Neno la Mungu lenye utukufu ndio linalosema sisi, mawazo yako ni mabaya. Nje ya hapo hakuna, tutakuwa watu wa dini tu. Umemkanyaga mtu, umemuumiza, analia, sema shauri yake. Jambo hapana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Msingi wa ushindi na ustawi sio mahubiri ya mchungaji. Unaweza ukayasikia na mpaka ukayapost, lakini mahubiri ya mchungaji yakupeleke, yakuelekeze kwenye utukufu wa Mungu, ukutane na utukufu wa Mungu aliye hai. Glory be to God. Glory be to God. Mahubiri ya mchungaji yanatakiwa yakupeleke katika uhusiano au mashirikiano na utukufu wa Mungu. Kama unasikiliza mahubiri ya mchungaji mwaka mzima na bado huna uhusiano na utukufu wa Mungu, basi jitathmini kwa upya, jitathmini. Jitathmini kwa upya. Hawa majamaa, Biblia inasema walipochukua sanduku la agano walipiga makelele. Maanake unajua kwamba ni ushindi, ni ushindi. Umeona? Ni ushindi. Mpaka Wafilisti wakaogopa, wakasema jamani, jamani, Mungu wa Israeli anakuja huko, tumeumia. Jiji, simameni kiume, kaeni imara. Wakagangamara kweli. Israeli wanakuja wanashangilia namna hii. Kwa sababu gani? Wanaamini wamebeba sanduku, utukufu wa Mungu uko pamoja nao. Lakini kumbe sivyo, wamebeba sanduku ambalo halina utukufu wa Mungu. Walikuwa wanapiga kelele zisizo na toba. Hizo na toba. Walikuwa wanapiga kelele zisizo na neno la Mungu. Walikuwa wanapiga mashangilio yasiyokuwa na maombi. Ni mapovu tu yanatoka, hayana nguvu yoyote. Hayana nguvu yoyote. Maombi tunayoyaomba, sifa tunazozisifu zinaenda zikiwa zimebebwa na utukufu wa Mungu, zinaenda zikiwa zimebebwa na nguvu za Mungu, au ni sifa zisizokuwa na toba, au ni maombi yaliyojaa kiburi yasiyo na unyenyekevu, au ni makelele yasiyokuwa na neno la Mungu. Tujicheki wenyewe. Sauti yao haikuwa na muunganiko wa ndani wa kimahusiano na utukufu wa Mungu aliye hai. Chukua hiyo vizuri. Tunapokuwa kwenye maombi, sauti zetu zinakuwa na muunganiko wa ndani wa kimahusiano na utukufu wa Mungu, au inakuwa ni makelele tu, au inakuwa ni sauti tu zisizokuwa na toba, au ni sauti zisizokuwa na utii kwa Mungu aliye hai, au ni sauti zilizojaa kiburi na majivuno. Tunapeleka nini mbele za Bwana? Lazima sauti zetu ziwe na muunganiko wa kimahusiano kwa ndani na utukufu wa Mungu aliye hai. Glory be to God. Chanzo cha kupigwa Israel ni ukosefu wa uhusiano kati yao na utukufu wa Mungu. Hakukuwa na connection. Uwepo ulikuwepo, lakini hakukuwa na connection. Kwa hiyo badala ya kujenga uhusiano na ushirikiano na utukufu wa Mungu, wao wanatengeneza uhusiano na sanduku. Uhusiano na sanduku. Dini yako inaweza kuwa sanduku. Mchungaji wako anaweza kuwa sanduku. Mtume wako anaweza kuwa sanduku. Huduma inaweza kuwa sanduku. Cheo ulicho nacho kinaweza kuwa sanduku. Vifaa hivi vya kiroho, usitengeneze uhusiano na sanduku. Tafuta utukufu wa Mungu aliye hai. Glory be to God. Utukufu wa Mungu hauwezi ukafanya kazi upande wako au upande wangu mpaka umetengeneza uhusiano. Sasa kama utukufu umeondoka, inakuwaje? Ni lazima utafute namna ya kuurejesha. Israel walileta sanduku kama desturi na si uhusiano na Mungu aliye hai. Hawakujua kuwa hatushindi vita kwa ishara, bali tunashinda vita kwa uhusiano na utukufu wa Mungu. Chukua hiyo vizuri. Hata ungepewa vitu gani haviwezi vikakupa ushindi. Ushindi unakuja kwa sababu ya uhusiano wetu sisi na utukufu wa Mungu aliye hai. Uhusiano wetu na Mungu aliye hai. Leo hii tuna ibada zinaendelea, lakini utukufu umeondoka. Tuna sifa tunaziimba, lakini ni makelele mbele za Bwana. Tunahubiri, lakini utukufu haupo.
Kubadilisha maisha ya watu haupo. Huwezi kubadilishwa na kitu kingine chochote isipokuwa utukufu wa Mungu aliye hai. Maisha ya mtu yanaendelea, lakini ndani ni mkavu kiroho. Ikabod, Ikabod. Ikabod haianzi kanisani, ndugu zangu. Ikabod inaanza na maisha ya mtu binafsi. Muangalie jirani yako usoni, mwambie wewe vipi? Utukufu bado upo au uliondoka siku nyingi? Kama uliondoka, mimi nakwambia hivi, utaimba hapa kwenye praise, lakini ni Ikabod. Kama utukufu umeondoka, utahubiri, lakini ni Ikabod. Kama utukufu umeondoka, utasema wewe ni Mkristo, lakini ni Ikabod. Utapigwa kulia, kushoto, nyuma, mbele. Kwa nini? Kwa sababu huo utukufu wa Bwana umeondoka katika maisha yako. Mafundisho tunayo mengi nyakati zetu sasa, mengi, mengi. Kila ukifungua tu simu mafundisho haya, ukifungua TV mafundisho haya, makanisa kila kona, kila kona, lakini ukamilifu wa watu hakuna. Watu ni wazinzi wale wale, watu ni wachawi wale wale, wanakuja kanisani. Shida ni nini? Utukufu haupo, utukufu wa Mungu haupo. Madhabahu imejaa shughuli nyingi, lakini Mungu hayupo. Tatizo ni nini? Tatizo halisi sio sanduku kutekwa, bali Mungu kutokuwa tena upande wa watu wake. Hasara kubwa kupita zote sio kupoteza sanduku, bali kupoteza uhusiano na Mungu aliye hai. Ndio maana nimekuambia inauma ukiachwa na mume wako, lakini inauma zaidi ukiachwa na Mungu. Inauma watu wakikukataa na kukimbia, lakini inauma zaidi ukikimbiwa na Mungu au Mungu akiondoka kwako, inauma zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu walitaka ishara na si Mungu mwenyewe. Watu walitaka sanduku na sio uwepo wa Mungu. Watu walitaka ushindi bila utakatifu. Haiwezekani wanangu, haiwezekani. Watu walitaka kumtumia Mungu bila kutawaliwa na Mungu. Haiwezekani. Huwezi ukamtumia Mungu kama mashine tu, hapana. Huwezi ukamtumia Mungu bila Mungu kukutawala, haiwezekani. Watu wanataka miujiza bila kumtii Mungu. Hakuna hiyo kitu, kwa sababu hakuna ushindi bila utii. Kwa sababu Biblia inasema mtiini Mungu, mpingeni shetani. Lakini kauli ya mama huyu, utukufu wa Mungu umeondoka, inamaanisha nini? Jambo la tano, mama alikuwa anatangaza hukumu ya Mungu kwa taifa. Hukumu ya Mungu kwa taifa. Kwa sababu Wafilisti waliweza kuteka sanduku, lakini hawakuwa wameteka utukufu. Huwezi kuteka utukufu wa Mungu, haiwezekani. Waliteka sanduku, na waliteka sanduku likiwa kazini, wakiwa ofisini. Maana yake nini? Maana yake Mungu anatangaza hukumu. Anatangaza hukumu. Kauli hii ya huyu mama ilitangaza kuanguka kwa taasisi, kwa taifa. Haikuwa tu kifo cha watu binafsi, hapana, lakini ilikuwa ni tamko la Mungu kwamba mfumo wa huduma au mfumo wa kiuongozi uliopo haukubaliki tena, haukubaliki tena. Mungu amepiga muhuri wa mwisho. Uongozi wa uchafu hauwezi kuendelea. Ndio maana sanduku lilichukuliwa wakiwa kazini. Ilikuwa ni hukumu kwa viongozi, hukumu kwa viongozi. Kwa kusema utukufu umeondoka, alitangaza kwamba Mungu mwenyewe ameondoa ulinzi, amenyamaza, amewaacha na ameacha kulithibitisha taifa na ameukataa uongozi wa Eli. Mama anasema Ikabod, kama Mungu hayupo, unawezaje kuongoza hilo taifa? Unawezaje kuongoza watu kiroho? Haiwezekani. Ikabod anatangaza hukumu ya Mungu kwa viongozi. Ndio maana unakuta Eli alikufa, watoto wake walikufa, taifa limesheki namna hii. Lakini jambo la mwisho, kauli ya huyu mama ilikuwa inamaanisha nini? Ikabod, huo utukufu umeondoka. Kauli ya mama ilikuwa ni ujumbe wa toba.
Ilikuwa ni ujumbe wa toba. Kusema sanduku limetekwa kunaleta huzuni, lakini kusema utukufu umeondoka kunaleta toba. Bwana Yesu asifiwe sana. Sanduku likiondoka ni huzuni tu, ni huzuni, kwa sababu ni ishara tu. Lakini kuondoka kwa utukufu wa Mungu ni ishara kwamba tunahitaji toba, kwa sababu toba ndio kitu pekee kinachoweza kumrudisha Mungu na si vinginevyo. Kwa hiyo mama alipokuwa anakata roho huku anasukuma mtoto, kitu cha kuachia taifa waliobaki huku ili taifa lirudi kwenye mahali pake, anawaambia utukufu wa Bwana umeondoka. Maana yake ili taifa lirudi kwenye stability, mnahitaji toba. Ili muweze kutubu, mnatakiwa mjue kwamba Mungu ameondoka. Kwa nini Mungu ameondoka? Ni kwa sababu ya dhambi ya viongozi wenu. Kwa sababu gani? Hofni na Phineas walikuwa ni viongozi, walikuwa ni wazinifu wakubwa. Mungu akawaonya, akamwambia na baba yao kuhani Eli kwamba watoto wako wanafanya, mbona wananidharau? Kuhani Eli hakushughulikia maovu kama kiongozi mkubwa, hakushughulikia maovu kwenye taifa, hakushughulikia. Matokeo yake Mungu akamuinua Samuel, akamuinua Samuel. Alafu akamwambia Samuel, Samuel. Ndio pale Samuel anasema akaenda kwa Eli, Eli akamwambia mimi sijakuita. Akarudi tena mimi sijakuita. Akamwambia ukisikia mara ya tatu sema hivi, nena Bwana mtumishi wako anasikia. Mungu alipomuita Samuel mara ya tatu, Samuel akamwambia nena Bwana mtumishi wako anasikia. Nena Bwana mtumishi wako anasikia. Kwa hiyo aliposema hivyo, Mungu ndipo akaanza kuzungumza naye, akaanza kuzungumza naye, akaanza kumweleza dhambi za kiongozi wake mkubwa, dhambi za kiongozi wake mkubwa, akamweleza moja baada ya nyingine, moja baada ya nyingine. Sasa Eli akajua kwamba Mungu anazungumza na Samuel. Hebu imagine Mungu aache kuzungumza na mimi akazungumza na Beni au Kotei. Alafu mimi narudi naambia Kotei, niambie Mungu kazungumza na wewe nini? Sasa Mungu amezungumza dhambi zangu mimi kwa Kotei. Lakini Kotei anapoteza ujasiri wa kuja kuniambia baba, niliyoambiwa kuhusu wewe na Mungu. Unamwambiaje kiongozi wako? Yaani unamwambia unaanzia wapi? Kwa sababu hujui hata kutafsiri vipi. Hujui hata kutafsiri vipi. Kwamba nikimwambia anaweza kesho akanifuta kazi au akaanza kunichukia. Kwa hiyo Samuel akaogopa. Samuel akaogopa. Akaogopa kabisa. Akawa hataki kumwambia mkubwa wake. Niambieni, hata kwenye nyakati zetu za sasa, kwenye ulimwengu wa siasa, wapi kuna mtu ana ujasiri wa kumwambia kiongozi wake dhambi yake? Kwa sababu gani? Huu utamaduni ni viongozi sisi ndio tumeuweka au ni watu ndio wameuweka? Kwa sababu mwisho wa siku sisi viongozi ni wanadamu tu. Ndivyo, ni wanadamu tu. Asiyekosea ni Mungu peke yake. Kwa hiyo naamini kiongozi unatakiwa uwape watu room, uwape watu nafasi ya kukukaribia ili wakusaidie. Wanapokuambia kwamba umekosea, wanakusaidia. Lakini Samuel aliogopa. Eli akamwambia, mwanangu, niambie tu alichokuambia Mungu, niambie tu. Lakini Mungu alimwambia Samuel kwamba nitafanya jambo ambalo kila atakayesikia kwenye masikio yake, masikio yatawasha. Nitafanya jambo kwenye nyumba ya bosi wako. Nitafuta kabisa kizazi chake na huo utumishi nitaufuta kabisa. Jambo nitakalofanya kila atakayesikia masikio yatawasha. Na ndio hiyo, angalia sasa. Watu wa nyumba moja wanne wamepoteza maisha at a go. Baba, watoto wake wawili, mkamwana wake, wote wamepoteza maisha. Halikuwa tukio la kawaida, halikuwa tukio la kawaida. Kwa hiyo mama alijua chanzo kwamba ni uovu wa viongozi ndio umepelekea Mungu kuondoa utukufu wake. Ndio maana taifa limeyumba.
Lakini alikuwa nani wa kumwambia Eli kama kiongozi kwamba watoto wako wanayumbisha nchi? Nani alikuwa na huo ujasiri? Nani? Nani wa kumwambia kwamba watoto wako wanafanya ukahaba, wanamkasirisha Mungu, nchi inapotea hii? Nani? Hakuna. Kila mtu anaogopa. Wewe unafikiri rahisi kwenda kumwambia mchungaji dhambi yake? Unafikiri rahisi kiasi hicho? Na ndio maana kwenye mifumo mingine wanawekaga washauri, wanawekaga washauri. Na mshauri mkubwa wa mchungaji ni mke wake. Wote mnaweza mkaogopa, lakini mke wangu mimi aniogope. Ananiambia chochote kwa stahili yoyote. Chukua hiyo. Ananiambia chochote kwa stahili. Malizieni basi. Yoyote. Akitaka kuchagua ya upole, akitaka kuchagua ya ukali, akitaka kuchagua ya fujo, yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ndiyo mshauri ambaye anaangalia kutokuharibika kwako na kutokupotea kwako. Lakini sio mara zote washauri na wao wanakuwa na ujasiri. Washauri wakishaona tu kwamba mwelekeo wako wa kutokushaurika, kwa hiyo wanatafuta mambo ambayo wewe unatakaga kuyasikia. Hayo ndio watakwambia hiyo ni sawa hiyo, kwa sababu wanajua tukikushauri vinginevyo utatuchukia, unaweza ukatufuta kazi. Kwa hiyo kauli ya mama huyu ilikuwa ni kulielekeza taifa kwenye toba. Wito leo hii wanangu, kwenye kanisa, maisha yako binafsi, kwenye taifa, wito ambaye anatupa huyu mwanamke Ikabod. Tukiliangalia taifa letu la Tanzania, tunaweza tukasema utukufu wa Mungu upo au utukufu wa Mungu umeondoka. Ukiangalia ndoa yako, unaweza ukasema utukufu wa Mungu upo au utukufu wa Mungu umeondoka. Tukiliangalia kanisa la Mungu Tanzania na kanisa letu la mahali pamoja, tunaweza kwa ujasiri tukasema utukufu wa Mungu upo au umeondoka. Kama ni Ikabod, tunapaswa kurudi kwenye toba. Tunapaswa kurudi kwenye toba. Maana yake Mungu ametuacha kama taifa, ametuacha. Na ndio maana tumepoteza busara, ndio maana tumepoteza utu, ndio maana tumepoteza umoja wa kitaifa, ndio maana tumepoteza mshikamano. Kwa hiyo mama huyu anatuonya tusiangalie matokeo, nani kaumia vipi, tuangalie chanzo kitakachorudisha umoja wa taifa letu. Tuangalie.